Namna ambavyo unaweza ukajilinda na simu yako tu endapo labda utakuwa umekutwa na majanga yoyote ambayo yanaweza kukupelekea kukosa usalama wako. Sasa utakachofanya, umesha scroll chini hapa, utakuja hapo walipokuambia safety and emergency. Safety and emergency, utabonyeza hapa safety and emergency. Ukishabonyeza safety and emergency hapa, unaona hapa kuna category nyingi sana ya vitu vingi ambavyo unaweza ukafanyeje, unaweza ukaseti. Kama juu hapa wameanza kwa kusema hapa juu kabisa wameanza kwa kusema medical info au na hapa emergency contact, alafu kuna emergency SOS, okay, alafu kuna emergency share, alafu hapa chini pia kuna silence notification where drive, alafu kuna emergency location service, alafu kuna wireless emergency artic, kuna ethical artics, kuna knowledge tracking artics. Sasa sisi tutachokifanya hapa, na ngoja ni kuelezee kwa ufupi ufupi kila kitu hapa. Hii ya juu wanayosema medical information, maana yake hii ni taarifa za afya yako. Kwa hiyo kama unahitaji uweke taarifa za afya yako hapa, una uwezekano pia wa kuweka taarifa zako za afya hapa. Kama unavyoona hapa wameanza na name, unaweza ukatia jina lako, alafu hapa wamesema medical condition, hapa unaweza ukaandika hapa unaona hapa wamekuambia blood type, maana yake unaweza ukaandika pia kwamba afya nani damu yako ni group gani. Okay, alafu kuna hii allergy, yani wewe una allergy na vitu gani. Kuna current medication hapa unaweza ukasema kwamba wewe unatumia dawa gani. Alafu kuna weight, kuna maana yake hapa ni uzito, uzito wako ni kiasi gani. Alafu hapa kuna height, height ni urefu, wewe una urefu gani. Alafu hapa kuna date and birth, yani mwaka wako wa kuzaliwa ni upi. Alafu kuna address, unaweza ukatia address yako hapa. Alafu pia hapa wanasema kuna organ donor, unaweza ukatia vyote hapo kama unaelewa kitu hapo. Alafu kuna medical notes, unaweza ukaweka maelezo kuhusu afya yako pia. Okay, alafu ka save hapo, kisha save tayari.